Kujilinda kwa mambo manne kama vile alivyokuwa akijilinda Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wewe umepewa nafasi ya kujiombea nafsi yako. Omba dua ya sampuli yoyote, sawasawa itakuwa ni mambo yanayofungamana na dunia, na sawasawa yatakuwa ni mambo yanafungamana na akhira. Ndipo akasema thumma yad'u li nafsihi bima ahabba min khairi dunya wal akhirah, kisha atajiombea nafsi yake kutokamana na mambo anayoyapenda yakiwa ya dunia na yakiwa ni ya akhira. Imepokewa riwaya hiyo kutoka kwa Nasai min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na hadithi iko mbele tutakuja kuieleza kwamba ukimaliza atashahudi yako na kujilinda kwenye mambo manne, waomba dua unayoitaka wewe, na sisi sote tunamhitajia Allah. Sasa omba dua kabla ya kupiga salamu, omba dua, muombe Mungu mambo unayoyahitaji wewe, mambo ya dunia, mambo ambayo ni ya akhira. Kijana mwanamume hajaoa, barobaro hajaoa, amuombe Mungu wake amsahilishie aoe. Kijana anataka ilmu, amuombe Mola wake, Mola wangu na kuomba ilmu mimi. Kijana anataka gari, amuombe Mola wake, Mungu nipe gari mimi, kwenye swala yako wewe unaoswali. Na haya tutakuja kuyaeka huko mbele kwenye mazungumzo yake. Sheikh anasema fad'u llaha bima shi'ta, muombe Mwenyezi Mungu kwa lile unalolitaka wewe na unalolipenda. Lianna mujarrada dua ibada, kwa sababu mujarrad wa mtu kuomba ni ibada. Omba Mwenyezi Mungu kwa lile unalolitaka, kwa sababu kuomba ni katika miongoni mwa ibada. Maombi ni ibada na maombi ni silaha. Ukimuomba Mungu wewe, Mungu atakupatia. Mungu anathibitisha hilo katika Qur'an. Anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, waqala rabbukum ud'uni, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu niombeni mimi nitawajibisheni nyinyi. Mungu anasema niombeni mimi, mimi nitachukua nafasi ya kuwajibisheni nyinyi. Kisha Mwenyezi Mungu akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya wale watakao kujiona katika ibada yangu, hakika ya wale watakao kuwa wanajipa kibri katika kuniomba mimi kwenye waja wangu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, nitawaingiza katika moto Jahannam, na huku wanadhalilika kuingia katika moto wa Jahannam. Lipi lililopelekea sisi kuingizwa katika moto wa Jahannam? Ni kuacha kumwomba Allah, kwa sababu tujifanye sisi tumejitosha na Mungu na bado hatujajitosha sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Sheikh, wa inshaa, na akitaka akipenda, daa liwalidayhi fil faridati wa fil nafilati aidan, na ukitaka wewe waombee wazazi wako wawili kwenye swala ya faradhi na kwenye swala ya sunna. Wazazi wawili Waislamu watukufu, katika miongoni mwa haki ya kijana kwa mzazi wake ni kusimama kumwombea dua mzazi wako. Ndipo Mtume anasema matendo, anapokufa mwanadamu matendo yanakatika, lakini matendo ya sampuli tatu hayaondoki hao wala hayakatiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaika wazi akasema, mtoto mwema mwenye kumwombea mzazi wake. Sasa watu waombeeni wazazi wetu, na vile vile wazazi wetu watuombee dua sisi, bali wazazi wetu wasituapize, watuombee madua ili sisi na sisi tuwe watu. Jameni, wazazi, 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 msiombe dua za kuwapiza watoto wenu.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaika wazi hilo. Kuna wakati wewe mzazi utakaponyanyua mdomo wako kwa kumwapiza mtoto wako, kabuli ikapita, mtoto akapatikana na lile ambalo ulimwapizia nalo. Mara ngapi wazazi wetu wanawapiza watoto, wanaambia mwana khizaya wewe, mwana khizaya, wanapotembea wewe upatikane na khizaya. Mnajua nini maana khizaya? Khizaya ni fedheha. Kijana akawa analolifanya haliendi, ufedheheka tu. Wazazi, nyie ndio mnasababisha watoto kuzidi kuwa maduko kwa sababu ya kuwaombea madua maovu maovu.